Habari za wakati huu na karibu sana katika Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe. Kamati ya waamuzi ya Shirikisho la Soka Tanzania TFF imewasimamisha baadhi ya waamuzi walioboronga katika mechi za mzunguko wa kwanza na wa pili wa Ligi Kuu Soka ya Tanzania Bara msimu huu. Baadhi ya waamuzi hao ni Geoffrey Msakila wa Geita na Sylvester Mwanga wa Kilimanjaro waliochezesha mechi ya Yanga na Mtibwa Sugar. Wengine ni mwamuzi Nasoro Mwinchui na msaidizi wake Abdullah Rashid wa Pwani wamesimamishwa kwa kosa la kukataa bao la Biashara United waliocheza dhidi ya Coastal Union. Mwenzetu Timzo Kalugira yeye anakuja na taarifa zaidi.
Hivi karibuni katika michezo inayoendelea Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara, tayari kuna baadhi ya waamuzi wameboronga kwenye mechi mbalimbali ikiwepo mechi ya Coastal Union dhidi ya timu ya Biashara, lakini timu ya Yanga. Umande atatueleza pia hili nalo likoje katika hao waamuzi, ni adhabu gani itatolewa na lini mnakaa kama kamati ya saa 72?
Ni kwamba baada ya matukio hayo yaliyojitokeza katika michezo hii kama ulivyozungumza, Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania limechukua hatua ya kuwaondoa, kuwasimamisha wale waamuzi ambao wanahusika, pending tukisubiri kamati ya masaa 72 ambayo itakaa. Kamati ya masaa 72 itakapokaa, hiyo itapitia ripoti ya mwamuzi, itapitia ripoti ya kamishna wa mchezo, lakini this time katika michezo yote inayocheza tumeweka na mamechi assessors na wao wana ripoti yao ili waweze kutoa maamuzi sahihi na adhabu ambazo zinastahili dhidi ya watu hawa. Tentatively sisi tumechukua hatua tu ya kuwasimamisha kwanza na kuwaondoa katika ratiba yetu pending uchunguzi wa kamati ya masaa 72 utakapokamilika, ndio utatoa tamko na adhabu ziweze kuchukuliwa.
Tatizo ni nini? Msimu uliopita tuliona watu walikuwa wanaenda kozi ya siku moja tu, lakini kwa timu hii mliongeza mpaka siku tatu, lakini bado watu wameweza kuburunga ndani ya mechi mbili tu, na ikiwa ndio kwanza safari inaanza.
Kwa kweli sisi hatuwezi kujua, kwa sababu kazi hii sisi kazi yetu ni kumpa mtu elimu, lakini utekelezaji au utendaji wake yeye mwenyewe uwanjani ni yeye mwenyewe na jinsi anavyotafsiri zile sheria. Lakini tuliona sisi nia ya kuongeza siku zile za kukaa darasani, tuliona wapate muda mzuri waweze kutafsiri vizuri zile sheria ili waweze kuperform vizuri. Lakini cha kushangaza ndio kama hivi mlivyoona. Lakini sisi kama Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania tunasema hivi, mwamuzi yeyote ambaye anataka kutuchafulia mpira wetu, sisi tutashughulika naye kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu tulizojiwekea.
Ni Salum Umande Chama huyo mwenyekiti wa kamati ya waamuzi ya TFF. Lakini wakati huo huo, kozi ya uamuzi wa soka ya utimamu wa mwili na tafsiri ya sheria ya Shirikisho la Soka la Kimataifa FIFA imefanyika leo chini ya wakufunzi wa Shirikisho la Soka Afrika CAF pamoja na FIFA ili kupata waamuzi watakaovaa beji ya FIFA. Timzo Kalugira kwa mara nyingine tena na taarifa.
Tunakutana na waamuzi wenye beji ya Shirikisho la Soka Ulimwenguni, nikimaanisha FIFA, wakiendelea kufanya mazoezi hapa na pale. Lengo kubwa ni kila mwaka mwezi wa 8 huwa kuna kozi kama hii ili kuweza kupata waamuzi bora. Waamuzi takriban kama 20 nao katika viunga hivi vya Karume. Tueleze kinagaubaga kuhusiana na hii kozi ya FIFA ambayo hufanyika kila mwezi wa 8.
Nia ya zoezi hili ni kupima utimamu wao wa mwili na kupima uwezo wao wa kutafsiri zile sheria. Lakini kozi hii ambayo tunayo leo hii inaitwa MA course ambayo inafanyika mwezi wa 8 na inasimamiwa na wakufunzi wa CAF na FIFA. Kozi hii ndio tunatoa mapendekezo ya waamuzi ambao wanaenda kuvaa beji ya FIFA. Baada ya kozi hii, kamati ya waamuzi itakaa na kupendekeza majina ya watu ambao wanaweza kuqualify kwa beji ya FIFA.
Kuna mwamuzi kama Israeli Nkongwe na tunaamini sasa tayari umri wake ni miaka 45, na FIFA ilikuwa na hicho kipengele kwamba mwamuzi anafikisha miaka 45, nadhani hata kwa hapa TFF. Sasa mwaka huu nafasi yake kwa FIFA anamaliza au kuna mbadala mwingine au sheria zinasemaje?
Sheria hapo awali FIFA walikuwa wametoa umri wa kustaafu kwamba ni miaka 45, lakini baadaye walitoa option kwa shirikisho la mpira wa miguu katika nchi yoyote, kama wanaona mtu ana umri wa miaka 45 na akafanya hii physical fitness vizuri na akafaulu na ana uwezo bado wa kuchezesha, mnaweza kuendelea kumtumia. Lakini kama mnaona kwamba uwezo wake umepungua, akifika miaka 45 inakuwa ndio kikomo chake cha Level ya FIFA.
Hayo ni ya umande akijaribu kueleza kinagaubaga kuelekea katika safari ya waamuzi katika ligi kuu ya soka Tanzania bara, lakini pamoja na waamuzi wa kimataifa. Nikukumbushe tu kwamba katika waamuzi hao ambao wana beji ya FIFA ni waamuzi 18, na sasa tunasubiria baadaye, baada ya kupeleka waamuzi hawa ni wangapi wataongezwa. Ni kitendawili ambacho tunabaki nacho mimi na wewe kutoka katika uwanja wa Karume Sports Lake Timzo Karugira, Azam Sports.
Mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu soka ya Tanzania bara Yanga leo jioni majira saa 10 kwa saa za Tanzania wamefanya mazoezi katika uwanja wa Kigali nchini Rwanda, ambako ndiko kutapigwa mchezo wao wa mwisho kundi D wa kombe la shirikisho Afrika dhidi ya wenyeji Rayon Sports maarufu kama The Blues. Yanga wamewasili majira ya asubuhi leo huko Kigali na wamefikia katika hoteli ya Mira, na kesho watahitimisha ushiriki wao kwenye michuano hiyo ya kimataifa, wakati wapinzani wao Rayon wao wanahitaji matokeo kujihakikishia kutinga robo fainali. Ushindi kwa The Blues utaishuhudia ikitinga nane bora, huku matokeo mengine yoyote yatazipa nafasi USM Alger Algeria pamoja na Gor Mahia ya Kenya ya kucheza robo fainali ya michuano hiyo. Gor Mahia na USM wanaongoza kundi wakiwa na alama 8, wakitofautiana kwa idadi ya magoli ya kufunga na kufungwa. Rayon wanakamata nafasi ya tatu wakiwa na alama 6, huku Yanga wakiburuza mkia kwa alama zao 4 baada ya kushinda mechi moja na kutoka sare mechi moja kati ya 5 walizocheza. Lakini pia kama kawaida ni kufahamishe kwamba una zoezi la kuchangia Yanga linaendelea hivyo wakati huu ambapo unaisubiri timu yako kesho shuke dimbani, si vibaya pia ukashiriki katika kampeni hiyo, kushiriki kwa ajili ya kuichangia Yanga, kuiwezesha timu kujiendesha yenyewe na kuondokana na migogoro ambayo awali ilikuwa inaonekana kama vile imeiondoa katika ushindani. Lakini tukiangazia mengineyo, aina ya ushangiliaji ya mshambuliaji wa klabu ya Simba na kinara wa magoli kwenye ligi kuu mpaka sasa Meddie Kagere imekuwa gumzo kwa baadhi ya wapenzi wa kandanda nchini. Baadhi ya mashabiki wa Simba wamekuwa wakiweka picha zao kwenye mitandao ya kijamii wakifanya kama anavyofanya mshambuliaji huyo raia wa Rwanda. Na mwenzetu Timzo Kalugira yeye ameamua sasa kupita katika vijiwe vya soka kuuliza kunani na kujua kuhusiana na mtindo huo kwa kina.
Unakumbuka hapo jana mtazamaji wa Mshike Mshike, mara baada ya kumalizika mtanange kati ya Simba dhidi ya Mbeya City, tulimuuliza swali, kwa nini kila akifunga goli anafanya hivi?
Yes, ni MK14.
Jibu lake alituambia hivi, nendeni kwa mashabiki watawapa jibu.
I guess you should ask the fans, they know that better.
Nadhani waulize mashabiki, wao ndio wanajua zaidi.
I need to know from you.
No,
Tunahitaji kujua kutoka kwako.
the fans will tell you.
Mashabiki watakwambia.
Tukawatafuta mashabiki wa Simba tukitaka kujua hii ina maana gani.
Baada ya kusajiliwa na Simba, baadhi ya washabiki wa Simba na baadhi ya washabiki wa Yanga walikuwa wanazungumza vitu vifuatavyo kwamba Kagere ni mzee, Kagere hawezi kushindana, Kagere hawezi kuleta matokeo ndani ya klabu ya Simba au hawezi kuleta matokeo katika klabu yake aliyosajiliwa. Lakini yeye kwa kutusikia kwake huwa hatujibu kwa mdomo. Yeye anachofanya yeye anapofunga ndani ya pitch au anapopata timu yake imeshinda, huwa anashangilia kwa staili ambayo ya kutufurahisha sisi washabiki ambao tumemuona kwamba ni mzee, ambao tumempa changamoto ile, anatujibu. Anapotujibu anaweza akatoa ishara. Kuna ishara nyingi. Ishara ya kwanza ambayo anaweza akaitoa ili ajulikane ni mzee, huwa mara nyingi sana wengi wanapofunga magoli anakimbiliaga kibendera kile cha kona anakishikilia, alafu anatembea nacho hivi kwa kuinama. Sasa anapoinama vile, sisi washabiki ambao tuna ueledi kidogo tunajua kwamba yule anatujibu sisi. Na vile vile ana ishara nyingine ambayo ya kuweza kufunika jicho moja. Maana ya kufunika jicho moja maana yake asilimia nyingi, asilimia 90 au 88, mtu anapofikia umri umeenda sana, anaanza kufifia macho, yanaanza kunywea macho, kutokuona mbali. Sasa anapofunga goli akiwa yuko mbali, asilimia nyingi sana anang'ang'ania hicho kitu. Unakumbuka mechi iliyofuata na Prison amefunga nje ya 18. Wenyewe anaita hapa na Mbagala kwa sisi washabiki wa mpira.
Mpira bado Meddie Kagere. Oh, yes.
Baada ya kufunga sasa imekuwaje asione mbali?
Wow.
Akakimbilia kufanya hivyo. Kufanya hivi maana yake anaziba vile, maana yake ujue kwamba umri umeenda, lakini kwa nini Kagere huyu anaona mbali? Kwa hiyo inabidi sasa sisi washabiki tujirudi na vile vile tujue kwamba kuna utofauti wa Kagere huyu na yule mzee ambaye tunamzungumzia.
Kuna mwingine mwenye jibu lingine au ambaye anathibitisha kwamba kweli anachokifanya kwamba akifanya hivi maana yake ni? Tunahitaji majibu kutoka kwenu mashabiki. Kwa nini akifunga anafanya hivi?
Pale anapofunika hivi, ina maana anamaanisha tayari, ina maana kwa hao wengine kashawafungia. Kwa sasa hivi yeye yuko Simba Sports Club na anafanya kazi.
Jamani, mwingine anasemaje? Nahitaji majibu.
Kufanya kwake hivi maana yake kwangu mimi, kwa mtazamo wangu, anasema watu wengine Wameshinda kujielewa, wamejifunga macho, lakini yeye anapofunga goli sema kwamba mimi nimefunguka.
Sasa yeye anapokuwa amefunga goli, sasa wale wana Yanga wanapotaka kumzomea akiwaangalia namna hii, ndio maana anafanya hivi ili wafanyeje? Yani anawaonea aibu, akifunga anawaonea aibu kwamba walikuwa wanamzomea kwamba ni wazee. Sasa anawaonyeshea vitu kama vile, angalia magoli aliyofunga. Kwanza moja ni la kujituma, anatoa kichwa ndani ya mguu wa mtu ambapo hakuna mtu kijana yoyote aliyeweza kucheza mpira kama ule. Hakuna. Sawa, niambie ndani ya Tanzania nani amewahi kufunga magoli ya vichwa ya design ile? Yupo?
Haya jamani, mwingine anasemaje?
Anavyofanya hivi, yaani sasa mtu ambaye anakulenga, yaani anamaanisha kwamba nikilenga sikosi. Ndio maana waga anafanyaga hivi. Anapofanya kitu anashaba sana, anafinya moja afu moja anaangalia kwamba akilenga akosi. Yeye ndio anachomaanisha hivyo. Ndio maana waga anafanyaga hivi.
Meddie Kagere alikuwa wazi anaonyesha akifunga goli akienda kwenye kibendera kile anaonyesha kwamba akishika kile kibendera anaonyesha mkongojo pale anamaanisha uzee. Lakini anapofunga goli akifumba jicho moja anamaanisha kwamba pamoja na umri nilokuwa nao lakini bado shabaha ipo, naweza kufunga. Shabaha bado ipo. Hili jicho moja linatosha kuonyesha nyinyi kwamba niko zaidi ya vijana wenu ambao mnaona wanaona sawa.
Si vibaya ukatembelea YouTube channel yetu Azam TV na ukatupia maoni yako hapa. Wewe unadhani ni nini ama kuna maana gani yeye kufanya hivyo? Tuangazie ligi kuu soka Tanzania bara ipo katika mapumziko na itaendelea tena Ijumaa ya Agosti 31 mwaka huu ambako Singida United itacheza na Mbao FC kwenye uwanja wa Namfua huko Singida. Jumamosi ya Septemba mosi mwaka huu Stand United itacheza na Biashara United kwenye uwanja wa Kambarage mkoani Shinyanga na Coastal Union itacheza na KMC nyumbani kwenye uwanja wa Mkwakwani. Jumamosi hii pia Mtibwa Sugar itacheza na Mbeya City kwenye uwanja wake wa Manungu mkoani Morogoro, na mchezo mwingine utakaochezwa siku hiyo, Kagera Sugar itaivaa Africa Lyon kwenye uwanja wa Kaitaba mkoani Kagera. Baraza la Vyama vya Soka Afrika Mashariki na Kati CECAFA limebariki mabadiliko ya katiba yake kama ilivyoelekezwa na Shirikisho la Soka Barani Afrika CAF. Mabadiliko hayo yaliyofanyika wakati wa mkutano mkuu maalum uliofanyika jijini Dar es Salaam yatashuhudia muundo na mfumo wa uongozi wa CECAFA tofauti na ilivyokuwa hapo awali. Rais wa Shirikisho la Soka Tanzania TFF Wallace Karia, ambaye pia alihudhuria mkutano huo, ameongea na Azam Sports kuelezea mambo yalivyokwenda.
Yalikuwa na mjadala mrefu kwa sababu pia kuna sehemu ambazo imeondoa nafasi zile ambazo walikuwa wako wajumbe wa kamati ya utendaji ambao walikuwa sio marais wa nchi. Kwa hiyo sheria sasa, kutokana na mapendekezo yale ya mabadiliko, marais wote wa nchi za CECAFA watakuwa ni wajumbe wa kamati ya utendaji. Kwa hiyo kamati ya utendaji ya CECAFA ambayo ilikuwa na watu watano, sasa hivi itakuwa ni wote. Lakini pia kutakuwa na mkutano mkuu ambao mkutano mkuu kila nchi itatoa wawakilishi wawili. Yoyote ambaye atawakilisha nchi anaruhusiwa. Lakini kwenye kamati ya utendaji hakutakuwa na uwakilishi. Lazima aje rais mwenyewe aliyechaguliwa. Kwa hiyo ili tuweze kupata misaada zaidi lazima tuweke katika utaratibu mzuri tu wa katiba ambao itakuwa ni rahisi wao FIFA, CAF na UEFA kuweza kuleta hela kwenye mashirikisho yetu. Lakini pia pamoja na kuzisaidia zoni hizi kuweza kulipa watendaji wao, kulipa katibu mkuu na baadhi ya watu kwenye secretariat. Sisi zoni ndio tutakayempitisha katibu mkuu, tutakayempropose, lakini lazima pia CAF wathibitishe. Watakapokuwa wamethibitisha ndio tunakwenda tuna mabadiliko hayo ya katiba yanatupa uwezo tu wa kumpendekeza, lakini CAF ndio wanaomthibitisha.
Mabadiliko hayo katiba bado haijaanza kutumika kutokana na mambo kadhaa ikiwemo kuchelewa kwa vyama vingine vya kikanda vyenye hadhi sawa na CECAFA kama COSAFA kutoka kusini mwa Afrika ambao nao pia wanatakiwa kuzifanyia mabadiliko katiba zao.
Hayana matatizo, isipokuwa kuna baadhi ya vitu tumeona ambavyo zoni nyingine inawezekana tayari wakawa hawakuviona. Kwa hiyo ndio maana tuliahirisha moja kwa moja kwamba hatutakuwa, kawaida ilisema ile katiba baada ya kuipitisha tu siku ile ile tunaanza utekelezaji. Utekelezaji umesimama kidogo mpaka zoni nyingine zitakapokuwa zimekamilisha, kwa sababu kuna marekebisho ambayo zoni nyingine zitakuwa zika include nao kwenye marekebisho yao baada ya sisi kujadiliana. Kwa hiyo ili zote ziwe uniform. Kwa hiyo baada ya hapo watatuambia, na CAF wamesema kwamba haitachukua zaidi ya wiki mbili watakuwa wameshatuletea. Kwa hiyo kwa maana hiyo baada ya kupitishwa automatic makamu wa rais wetu ndio wa CECAFA atakuwa ni rais Kama katiba ilivyotaja mpaka tutakwenda kwenye uchaguzi mwingine. Na automatic kwa sababu rais wetu wa CECAFA sasa hivi Dr. Mutasim amekosa sifa kwa sababu yeye tena ameanguka kwenye uchaguzi wake Sudani, hawezi tena kuwa rais wa shirikisho. Lakini pia kuna wajumbe wa kamati ya utendaji ambao tulikuwa nao ambao pia wamekosa kura kwenye nchi zao, na automatic unapokosa kura automatic unaondoka kwenye ujumbe wa kamati ya utendaji ya CECAFA kwa sababu CECAFA wanatakiwa marais tu.
Ni Wallace Karia huyo rais wa TFF. Hii ni Azam TV na Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe. Rais wa zamani wa shirikisho la soka Tanzania TFF na mwenyekiti wa sasa wa Baraza la Michezo la Taifa BMT Leodegar Chilla Tenga atafanyiwa kipimo cha uadilifu na uaminifu kama sehemu ya kujiridhisha na usafi wake kabla ya kugombea nafasi ya kuiwakilisha Afrika ndani ya Baraza la Shirikisho la Soka la Kimataifa FIFA. Nahodha huyo wa kikosi cha Tanzania kilichocheza michuano pekee ya AFCON mwaka 1980 ni miongoni mwa majina makubwa sita yaliyojitokeza kuwania nafasi ya kiti cha Afrika kwenye baraza hilo. Wengine ni Elvis Cheti, rais wa chama cha soka cha Shelisheli, Danny Jordan, rais wa chama cha soka cha Afrika Kusini, Moses Magogo wa Uganda, Nicky Mwendwa wa Kenya pamoja na Walter Nyamilandu. Huyu ni rais wa muda mrefu wa chama cha soka cha Malawi. Tenga ambaye pia ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya CAF anapewa nafasi kubwa tu ya kushinda uchaguzi huo Septemba 30 mwaka huu nchini Misri wakati wa kongamano la CAF. Nikutajie pia matokeo ya kundi C ligi ya mabingwa Afrika, mechi ambapo zimemalizika. Wydad Casablanca na Horoya AC zimefanikiwa kutinga robo fainali baada ya Mamelodi kutoka sare na Horoya, wakati Togo Port na yenyewe pia imeshindwa kupata ushindi dhidi ya Wydad Casablanca. Hivyo Wydad anamaliza kinara akiwa na alama 12, Horoya anamaliza katika nafasi ya pili akiwa na alama 9. Ni hayo tu siku huu, kwa niaba ya wote, naitwa Fatma Abdullah Chikawe.